Iten tunarejea ambapo shughuli ya kuwasajili wapiga kura imeingia wiki ya tatu sasa, ambapo zaidi ya wakongwe 60 kutoka eneo bunge la Rangwe huko Homa Bay wamejitokeza kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kujisajili. James Latano ametutumia taarifa hiyo.
Ni katika kijiji cha Kotieno, eneo bunge la Rangwe.
Tiling' kod jogi e dala to ineno ka wach kura owuok kod kipande.
Hapa wazee wanahamasisha umma haswa vijana kuhusu umuhimu wa kusajiliwa kupiga kura na kuwa na kitambulisho cha kitaifa, huku wengine wakizunguka kwa kila nyumba.
Tumejitokeza kuwa kuhamisha wenzetu hapa wajitolee kuchukua kipande na kura, kwa sababu tumepata idadi yetu iko chini zaidi. Mjitokeze ili tupate kura nyingi zaidi. Kwa sababu gani? Bila kura hatutarajii uongozi yoyote. Tunajua kura ndiyo kila kitu.
Tutakuwa tukitembea hapa na pale tukiongea na wenzetu wakubwa kwa wadogo, ingawa tu umefika kukaa, unajua umefika miaka 18. Hiyo ni mwaka nzuri sana kwa kuchukua kitambulisho na hata kuchukua kura. Umestahili kupiga kura yako wakati ikifika.
Katika kijiji cha Gem, idadi ya waliojisajili ni watu 100 hadi sasa, ilhali matarajio yalikuwa usajili wa watu 3,000 kufikia mwisho wa shughuli.
There's lack of information or lack of not caring about it, being persuaded to do it. You know, there is a generational status where we have to tell these young people to do it. And that is exactly what we were doing. And we say it and we say it again. We say it without getting tired. So the apathy generally is because of probably not being invoked to do it. But there is goodwill to do it. Our people are willing to take the vote. Our people are able to take IDs.
Tunatarajia uongozi bora, sio bora uongozi. Uongozi bora inachukuliwa na kura.